Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Thamani yako wewe mwanadamu ni kubwa sana na upendo wa Mungu juu yako ni mkubwa sana. Lakini jioni ya leo nikataka nizungumze na wewe habari ya Biblia inavyozungumza juu ya maisha ya mwanadamu. Yesu, ukisoma habari kabla ya Yesu, kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema kwamba Mungu akasema ni mtume nani duniani akawaokoa wanadamu ambao wanateseka duniani, wanapata shida, wanapata changamoto. Ikasikika sauti, nitume mimi Bwana. Ni nani huyu? Yesu akasema kwamba nitume mimi duniani nikafe, nikateswe, nikasulubiwe kwa ajili ya wanadamu ambao wenye dhambi. Sikiliza ndugu yangu, umesamehewa dhambi bure kabisa, umesamehewa uzinzi bure kabisa, umesamehewa pamoja na vuta bangi, umesamehewa na Bwana bure kabisa. Umekuwa una tabia fulani za kumkwaza Mungu, za kukosea jamii, lakini Mungu amekusamehe bure kabisa. Umesamehewa. Biblia inasema pale msalabani yote yalikwisha, mateso, shida, changamoto zilikwisha, mateso yote yalikwisha, magonjwa yote yalikwisha, changamoto zote zilikwisha, msalabani yote yalikwisha. Ndugu yangu, mama yangu, baba yangu unanisikiliza, kimbilia kwa Yesu ili uwe salama. Kimbilia kwa Yesu ili uwe salama. Usalama uko mikononi mwa Yesu, usalama wako uko mikononi mwa Mungu. Basi kimbilia kwa Yesu ili uwe salama, maana Mungu anakupenda, Mungu anakuthamini, Mungu anakujali. Unaposikia sauti, anza kutengeneza na Mungu, anza kutafuta nafasi ya kusogea hewani pa Mungu ili Mungu aweze kukusamehe dhambi zako. Biblia